Na serikali, mtazamaji, inalenga kuanzisha ushirikiano na hazina ya malipo ya uzeeni kwa minajili ya kutumia jumla ya shilingi trilioni 1 mwaka ujao kustawisha muundo msingi mbalimbali ukiwemo ujenzi wa nyumba za gharama nafuu. Rais William Ruto amesema kuwa hatua hii itasaidia kuharakisha ujenzi wa zaidi ya nyumba 200,000 za watu wa mapato ya chini kila mwaka. Rais aliongeza kuwa mradi huo utategemea zaidi wasambazaji bidhaa wa humu nchini na wafanyakazi kutoka katika jamii husika.
Wizara ya Uchukuzi, Nyumba na Masuala ya Miji inasema kuwa licha ya asilimia 28 ya idadi jumla ya watu humu nchini kuishi mijini, asilimia 61 ya watu hao wanaishi katika mitaa ya mabanda. Wizara hiyo inaongeza kuwa takriban Wakenya milioni 10 na asilimia 36 ya idadi jumla ya watu jijini Nairobi wanaishi katika mitaa ya mabanda. Serikali inasema kuwa kwa sasa imeanzisha mkakati wa kuondoa mitaa ya mabanda.
Hii Kibra ambayo ilijulikana kama slum kubwa katika Afrika itakuwa the largest real estate in Kenya.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa zaidi ya nyumba 4,000 za gharama nafuu kwa gharama ya shilingi milioni 550 katika eneo la Soweto East Zone B huko Kibra, katika eneo bunge la Kibra, Rais William Ruto alisema kuwa serikali imejifunza kutokana na makosa ya siku zilizopita.
Hapa leo mmesikia huyu jamaa amesimama hapa, anaitwa Bwana Mulwa. Huyu Bwana Mulwa hapo. Nilifanya mkutano na wao jana. Hawa jamaa wametuambia ya kwamba watatupatia shilingi bilioni 500 mwaka huu in the first year. Alafu mwaka ujao tutapanga na wao watuongezee ingine bilioni 500 ili tuwe na pesa ya kutosha ya kujenga manyumba kwa kila Mkenya.
Hata hivyo, wanaotarajiwa kunufaika na nyumba hizo walitoa wito wa kupunguzwa kwa ada za nyumba jijini ili kuwawezesha kuweka akiba licha ya kumiliki nyumba zitakazojengwa.
Bado maisha yetu ni ile ya chini, na kuomba siku ya leo ili nikupende zaidi na wana Canaan. Tuondolee stamp duty, tuondolee stamp duty, tuondolee land rate.
Tafadhali wananchi wangu, hii rates lazima tulipe ili niwafanyie kazi, ili niwaletee maji, ili tuwajengee manyumba, ili niwatengenezee mabarabara, lazima tulipe rates.
Hatuwezi kukulipisha ushuru, tutaondoa mambo ya stamp duty. So Mama Shiro, mambo ya stamp duty tutaondoa, sawa? Lakini hata wewe sasa ukubali. Tukiondoa ushuru ya stamp duty, ile ya rates wewe ulipe, kwa sababu usipolipa rates tutatoa wapi maji jameni? Na barabara tutajenga na nini? Na stima tutaweka namna gani?
Hata hivyo, imeibuka kuwa kuna uhaba mkubwa wa wafanyikazi wafaao kutoka eneo hilo, hali ambayo imefanya serikali kuingilia kati na kuimarisha kukamilisha vituo vya kutoa mafunzo ya kiufundi katika maeneo ambapo mradi huo utatekelezwa. Mpango huo wa Soweto East Zone B unatarajiwa kuajiri zaidi ya wafanyikazi 2500 kutoka eneo hilo na kutumia milango 8400 na madirisha 15,000 ambayo yatatengenezwa na sekta ya jua kali katika eneo hilo.